Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi maalum cha habari zaidi ya habari na PPR. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Habari zaidi ya habari na PPR ni kipindi ambacho kinakupa wewe mpenzi mtazamaji habari kwa undani zaidi kidogo kuliko inavyotangazwa kwenye vyombo vya habari vya kawaida. Habari kubwa jijini Dar es Salaam siku ya leo ni uzinduzi wa kituo kipya cha Total Service Station eneo la Mchigani huku Goba jijini Dar es Salaam. Hebu tuwaingize ndani ya kituo hiki cha Total Mchigani mkashuhudia huo uzinduzi, alafu tutazungumza na watu wawili watatu kuhusiana na uzinduzi huu, hali kadhalika mafuta ya Total. Karibuni.
Asante Tanzania kwa kutuamini, tukisherehekea miaka 50 ya uwepo wa kampuni yetu. Tunapenda kuwashukuru kwa kuendelea kutuamini.
To start with, what does this mean to Total?
This means that we are now bringing this product here in Goba with our partner. And I mean, for us, we are looking to expand, develop even more, and offer our service everywhere we can. Today is a big day to see this achievement with all the team. And I thank again Engineer Frank Mallet for his partnership. Why Goba? I mean, if you go around here with your car, you will see that this is a very busy place and that there are not many service stations. So, I mean, for the people of Goba, so they will not have to go too far away. It is close to them, they can afford all services.
Ukija kwa Frank Mali, engineer, ongera sana na utueleze kwa kifupi tu ilikuwaje mpaka unamiliki kituo kizuri namna hii cha Total.
Naam. Naam. Asante, nashukuru sana. Kwa kifupi ni kwamba eneo hili, historia fupi ni kwamba tulinunua 2010 kwa nia ya kujenga makazi na frame za biashara, ndio lengo la awali. Lakini mwaka 2013, 14 walijitokeza wafanya biashara mbalimbali wa vituo vya mafuta, wakataka kununua ile eneo kwa ajili ya kuweka petrol station. Ile wazo waliloleta la kununua ile kwa ajili ya kujenga petrol station, walijitokeza watu watatu vituo mbalimbali. Nikaona hii ni fursa pekee, nisiuze ile eneo, nilitumie kwa ajili ya kujenga petrol station. Na nilipoanza kujenga petrol station, nikawaza niingie kampuni gani ambayo iko quality. Kwa sababu kwa kifupi tu, mimi toka nianze kumiliki gari huwa natembea mpaka kilomita 7-8 kutafuta mafuta ya Total. Kutafuta Total. Bila kupata Total siweki mafuta. Kilomita 7-8 natafuta Total. Na nikishapata Total naweka full tank ambayo najua nayatumia kwa muda mrefu. Lakini huwa sipendi kuweka, yani ukiona nimeweka mafuta kituo kingine nje ya Total ni dharura kubwa sana imetokea, lakini mara nyingi haitokei. Naam, nashukuru kwa hilo. Nimefuatilia mara kwa mara, nikiweka mafuta ya Total natembea kilomita nyingi zaidi. Na huwa nikitumia mafuta mengine natumia muda mfupi. Kwa hiyo na mara nyingi nimeenda nimeangalia hata kwa kutumia gallon nikatumia mafuta. Ukituma mafuta ya lita 5 au lita 4, ukiweka ile alama kwa ajili ya generator unakuta hayafikii kile kiwango. Lakini Total ukituma mafuta lita 5 lita 5. Kwa hiyo wako quality.
Kwenye kila mafanikio kuna mwanamke. Mama, unasemaje kuhusu mafanikio ya kituo?
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kweli. Maanake katika hatua tulikuwa tunapia, sikujua kama siku moja tutamiliki kituo cha mafuta, lakini ni kwa neema ya Mungu tu tumeweza kumiliki kituo cha mafuta na sababu ya kumshukuru Mungu.
Wapenzi watazamaji, kuna Watanzania wengi wana maeneo yao, wanakuja kushauriwa wayauze. Wale wanataka kununua wanataka kujenga vituo vya mafuta, na wengi kwa vile hatuna uwezo tunaamua basi bora tuuze, kwa sababu utaanzia wapi kujenga kituo cha mafuta? Kumbe Total wapo wanasaidia. Kwa hiyo kabla hujauza jiulize na watafute Total, alafu ndio fikie uamuzi wa kuuza. Tutazungumza pia na baadhi ya watu wengine wawili watatu katika kituo hiki. Asanteni na tunaendelea. Kama watazamaji, kama mlivyomsikia mkurugenzi mkuu wa Total akizungumza Kiingereza, na ofisa mwingine wa Total atajitambulisha jina, atazungumza kidogo Kiswahili kuhusiana na hii Total ambayo tumekuja na huo utaratibu wa Total kusaidia vituo mpaka Watanzania wanamiliki ukoje, ambao wanaita Dodo.
Kwa jina naitwa Masha Msuya Kileo, ni mkurugenzi wa uhusiano makampuni wa kampuni ya Total Tanzania Limited. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuzindua kituo kipya, kituo cha aina ya Dodo, ambacho ni kituo hichi kimejengwa na Mtanzania na kinamilikiwa na Mtanzania, lakini Mtanzania huyu amekijenga kwa kupata usaidizi wa ufanisi wa Total, na pia anapata chansi ya kutumia logo ya Total kuuza mafuta ya Total Excellium kwenye kituo chake. Sasa kwa nini tunafanya hivi? Kama tulivyoeleza miaka mingi iliyopita ni kwamba sisi Total tunavyokuja Tanzania, hatuji tu Tanzania kwa ajili ya kuuza mafuta na kuondoka, lakini tunakuja Tanzania tunauza mafuta, lakini pia tunahakikisha kwamba na Watanzania wetu pia tunawapa ujuzi, sio tu ujuzi wa kuuza mafuta ama ujuzi wa kutumia mafuta mazuri ya Total, lakini pia ujuzi wa kuendesha vituo vya Total na ujuzi wa kujenga vituo vya Total na ujuzi wa kuwa mwenye kituo cha Total. Na hii ndo mpango wetu, hii ni Dodo yetu ya 8 kama tulivyotangaziwa leo, lakini tuko kwenye mkakati wa kuweka Dodo 100. Kwa hiyo tunachosema ni nini? Kwa sababu tuko kwenye mkakati wa kuweka Dodo 100, bado tunahitaji Watanzania wangapi hapo wamebaki? 92, Watanzania 92 ambao waje walete ardhi yao na watuambie kwamba tunataka kuingia katika mkakati wa kujenga kituo na kuoperate kituo na kampuni ya Total. Asanteni.
Tulimpata pia Total Network Director Marianne So. Tell us about the expanding Total Network in Tanzania. What does that mean in short?
Thank you. My name is Miriam So, and I'm the Network Director for Total Tanzania. It is always a pleasure to be here and to be able to inaugurate new stations for our customers. Dar es Salaam and Tanzania as a whole is developing quite a lot, so it is our duty and our pleasure to be able to see which locations make sense and to open up new stations there. I believe my colleagues have spoken about it. Let me reinforce today that we have a strong program called the Dodo program, dealer-owned, dealer-operated. This means that we partner up with local businessmen who build their station. They are the owners of the station, but they are keen on having international expertise. They're keen on having Total products because everybody knows about Excellium. Everybody knows the competitive advantage of Excellium and our lubricants. So together we partner, and this is how today we are once again proud and happy to be able to launch Total Mchigani. So karibu anytime.
Haya jamani, kituo hiki cha Total ni ukombozi mkubwa kwa wakazi wa Mbezi, Goba na wale madereva wengine ambao hawajawahi kuonja mafuta ya Total. Mafuta ya petroli na dizeli na vilainishi vyote vinafanana, lakini yale ya Total kuna kitu kimeongezwa kinaitwa Excellium. Sasa wale ambao hamjakionja, hebu jaribu tu mafuta ya Total, uonje mafuta yenye Excellium, uangalie tofauti na mafuta ya kawaida. Tunaendelea na kipindi hiki maalum cha uzinduzi wa Total Mchigani Service Station hapa Mchigani. Natumaini mpenzi mtazamaji umefaidika na mengi katika uzinduzi huu wa kituo kipya cha Total Mchigani, na sisi watu wa PPR na habari zaidi ya habari hatuna la ziada. Kutokea katika kipindi cha habari zaidi ya habari na PPR, tuwasiliane kupitia namba hii unayoiona. Naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini.